Katika kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhuru na usalama wa nchi, wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania imechangia katika kujenga uchumi imara ambao wananchi hujishughulika na shughuli za uzalishaji mali bila hofu. Yote haya yanawezekana kutokana na kuwepo kwa sera, sheria, kanuni, miongozo na mipango madhubuti katika ulinzi wa nchi yetu vinavyotoa fursa kwa wananchi kujikita katika ujenzi wa taifa lao. Aidha, serikali kupitia wizara imeendelea kutekeleza na kuimarisha jeshi ili kwa kulipatia zana bora na za kisasa, rasilimali watu, nyenzo za kufanyia mazoezi ili kuwa imara wakati wote. Na mwaka 1966 serikali iandaa sheria ya ulinzi wa taifa, ya National Defense Act. Ndugu wanahabari, naposema kwamba jeshi limechangia katika kujenga uchumi imara, mtu mwingine anaweza asielewe. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu huwezi kutenganisha maendeleo na amani. Ili wananchi waweze kujikita katika kufanya shughuli zao za kiuchumi na hata serikali yenyewe kufanya majukumu yake, lazima kuwe na amani katika nchi. Kwa hiyo kazi hii ambayo imefanywa kwa uhodari mkubwa na umahiri mkubwa na jeshi letu la ulinzi la wananchi Tanzania ina mchango mkubwa sana katika kujenga uchumi imara ambao sote tunaufurahia. Ndugu wanahabari, ili kuimarisha jeshi, serikali kupitia Wizara ya Ulinzi imeendelea kuboresha maslahi ya wanajeshi na watumishi. Sasa haya ndio mafanikio naendelea nayo wa umma kadri uwezo wa kifedha unavyoruhusu. Kwa kuwapatia, nimekwishaongelea zana na vifaa bora na kwenda na teknolojia, kwa kuwapatia makazi, kwa kuwajengea nyumba pamoja na stahili mbalimbali, kwa kuwapandisha vyeo kulingana na sifa zao, vigezo na taratibu. Hadi sasa serikali imekwisha jenga nyumba zipatazo 6,064 katika kambi mbalimbali za jeshi kwenye mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kagera, Kigoma, Morogoro, Mwanza, Pemba, Pwani, Rukwa, Tabora na Tanga. Katika maeneo haya yote serikali imejenga nyumba za makazi ya wanajeshi ili kuhakikisha kwamba wanaweza kutekeleza majukumu yao bila kuwa na tatizo lolote. Na mtu mwingine anaweza kusema mbona tumeona nyumba zingine? Zipo nyumba zingine ambazo tulizirithi, lakini nyumba ambazo tumejenga ni hizo nilizozitaja katika maeneo ambayo nimeyataja, na nyingine ambazo zilikuwepo zimeendelea kukarabatiwa ili kuhakikisha kwamba zinakuwa katika hali bora na kuwawezesha wanajeshi wetu kutekeleza majukumu yao katika hali nzuri. Wote nafikiri mmeona nyumba za Mwenge, kwa sababu wengi hapa mnakwenda Dar es Salaam na mmetokea Dar es Salaam, nafikiri mmeziona jinsi gani zinavutia baada ya kukarabatiwa. Yote hizo ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba maslahi ya wanajeshi yanawekwa vizuri. Aidha, ujenzi wa nyumba hizo kwa kiasi kikubwa umepunguza uhaba wa nyumba pamoja na changamoto zinazotokana na wanajeshi wetu kuishi uraiani. Kuna changamoto kubwa wanajeshi wetu wanapoishi uraiani.